Yesu asifiwe. Mbele yenu niko na furaha ya Yesu. Baba amekuwa mwema juu ya maisha yangu, amenilinda, amenitunza. Nashukuru kwa kanisa kwa ujumla, mlisimama nasi kwa maombi. Tuliondoka mahali hapa tukaenda nyumbani, mlisikia Mungu akatulinda. Shughuli tulikuwa nazo mahali pale 1 2 3, Mungu alitulinda. Asante. Na Jumapili kanisa hili lilisimama nami kwa safari nilikuwa nayo. Bwana asifiwe. Nikasema Jumapili Mungu anisaidie. Nilikuwa natamani kufika Nairobi na Mungu yenyewe akanisaidia na tukaungana na nyinyi kiroho, maombi Mungu akasikia, nikafika salama salamini. Naweza kusema kanisa letu la Dagoretti, Mungu aliye juu mbinguni awabariki na awatendee mazuri. Jambo lingine, nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepatiwa na kanisa. Sio kawaida na sio rahisi. Kwa hivyo asante kunipa heshima kusema kwamba mama, siku ya leo tupatie neno ambalo Mungu atakuwa ameweka ndani yangu. Naweza kusema Mungu abariki kunipatia hii nafasi. Jambo lingine, namshukuru Mungu, kanisa tumeanza leo ni mwezi wa pili tarehe 1. Tunamshukuru Mungu ametupatia uzima na ametupatia nafasi ya kuanza mwezi huu tukiwa salama. Sio wote wameanza, wengi walianza Januari, lakini wakifika mahali wewe umefika na mimi ambaye nimefika, ni neema za Bwana. Jambo lingine, Mungu ametupatia nafasi kuingia hekaluni mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa nafasi, Mungu amekupatia nafasi ya kuingia kanisani mwa Mungu. Sio kawaida na rahisi. Wengi wako nyumbani wameokoka, wanasema mchungaji fulani amejua jana nilikuwa kazi, usiku nilikuwa kazi, wako nyumbani. Lakini mimi na wewe tunamshukuru Mungu ametupatia nafasi ya kukuja kanisa kumwambia Mungu asante. Kuanza siku ya leo tarehe 1 mwezi wa pili, Mungu ametusaidia, tumeanza. Tuko na sababu ya kumwambia Mungu asante kwa hiyo nafasi ambaye ametupatia asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Asante kwa wageni wote ambao wamekuwa mahali hapa. Asante kwa ndugu wetu, ni mtumishi wa Mungu. Mmesikia ni mtumishi kutoka Shiviringa. Mnajua Shiviringa niko kwetu ambapo niko na marafiki wangu, tuko na kanisa letu mahali pale. Ndugu akasema hapana, atakuwa pamoja nasi. Papa, karibu tufanye kazi ya Mungu. Neno likasema kazi ni nyingi, wafanya kazi ni wachache. Kwa hivyo tumekukaribisha na hata msichana wetu mgeni. Naweza kusema wewe sio mtoto wangu, wewe ni mjukuu wangu, mami koko shosho, karibu nyumbani mwa Bwana. Tunafurahia kukuona. Neno la Mungu linatuambia tufanye kazi ya Mungu kama tungali vijana. Nyinyi koko na shosho mungali vijana, ni vyema kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo mtoto tumekukaribisha, bebi, karibu sana pamoja na mjukuu Kilembwe nyumbani mwa Bwana. Shika huyu msichana wetu, unapomshika mami utaenda mambo mazuri. Wamesema umeingia kwa ndoa. Ndoa inakuanga na mambo, lakini unapoingia mahali hapa ndoa yako itakuwa smart. Kijana mzee wetu amekukuzia. Tuko na vitu tumeitwa simu. Simu zisitukonfisi sisi kama wamama kubomoa ndoa yetu. Na tunaambiwa kwamba ni vyema kama sisi wamama tupalilie ndoa. Mnajua kupalilia? Mlulia balanganga kuwaka. Unajua kuwaka? Nukusembera bayesu balanga kusembera. Semberera ndoa hilo nolimu. Palilia ndoa yako ukiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke nje ndo anze kupalilia ndoa yako. Kwa hiyo ndoa palilia ukiweka maji, ukiomba Mungu nisaidie ndoa yangu nataka inawiri. Ukiambia Mungu nisaidie mali siwezi, wewe nisaidie. Tutapata maisha mazuri kwa sababu ya ndoa yetu. Wanasema ndoa ni chungu, lakini ndoa sio uchungu. Ndoa Mungu alitakasa ndoa. Ndoa ni ndoa ya amani, ni ndoa ya furaha, ndoa ya kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na lugha nyingine wanasema ndoa ni kuvumilia. Hiyo jambo tutoe ya kwamba ndoa ni kuvumilia kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Uvumilia mahali penye hutaki kuingia mahali pale, so utoke uende. Ndoa sio ya kuvumilia, ndoa ni ya furaha. Na nikasema upalilie ndoa ukiwa ndani. Na sio wamama peke yake, hata wa vijana, hata Wazee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mzee amegusia maneno ya simu, pole kwenda mahali pale, sio topic yangu, lakini wacha tuongee kidogo. Amesema kitu, nimeogopa kukucha na simu hapa kwa sababu ninapenda kuangalia saa, tuna saa kwa kanisa. Amesema kitu nimeogopa. Yenyewe simu iko na vituko. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Tukue na saa vijana kanisani, sitakuwa smart. Amen. Pigia mzee makofi.
Yote ananyakua baraka zote.
Biblia inatuambia ufalme wa Mungu wenye watanyakuwa ni wenye nini? Nimeona kijana wetu ameniletea serviette kwa meza. Na ameenda wapi?
Yuko tu.
Serviette sionangi. Mnaonanga hii serviette? Biblia inatuambia wenye nguvu watafanya namna gani?
Atanyakua.
Watanyakua. Msione ni kitu rahisi, ni kitu bure. Wenye nguvu watanyakua ufalme wa mbinguni. Tuko na vitu kadhaa kadhaa, watu wa Mungu, tusipochunga, wanyuma watatoka wakienda kunyakua. Na mimi nimekaa kwa miaka kwenda na kurudi, hata mimi naambia Mungu, oh Baba, hata mimi nisaidie nisipitwe. Nimeona ameenda huku, nimetamani kwenda huko, nikasema a. Nimeona ameenda huko, ameweka kitu na kitu rahisi tu. Bwana asifiwe. Sio kitu ya 500, sio kitu ya 200, kitu rahisi tu, ameenda na amekiweka.
Laasha. Huyo huyo tu.
Ndio huyu amekuja. Mungu sambariki. Kanisa tunacheka, lakini wacha tukue serious. Unajua vitu vidogo vidogo hivi, hizi vitu vidogo vidogo ya kupangusa kanisani manini, tusipochunga tutapitwa. Tuko na ushindi na tuko na baraka na tuko na milango inaweza kufunguliwa mpaka watu washindwe. Ah, ni huyu mwenye nilikuwa naonanga akiosha kanisa ndio huyu nimesikia ameenda airport. Tuko na mama, wacha niwaambie. Mama wengi mnamchoma malea. Tulikuwa na kanisa letu lingine la mchanga, chini ilikuwa mchanga. Sijui ni hapa hapa hivi Kidheme. Mama alikuwa anaishi Sandak. Mnajua Sandak hiyo miaka ingine ilikuwa wanaita estate. Estate ya wenye nguvu ndio walikuwa wanaishi mahali pale. Mama alikuwa anaishi mahali pale. Nikikuja kanisani asubuhi nakuta mtu amefakia, ameweka maji vizuri, vile nyumba za nyumbani zinakuanga nyumba za hiyo tunawekanga hii Tunajua ukisema samani ukifakia nyumba inakaanga smart.
Kisingo.
Nilikuwa nashindanga nani anafanyanga hii kazi. Nilikuwa najiulizanga na huwezi kwenda umkute, anakuja usiku wa manane anafanya hiyo kazi na anafunga mlango, anaenda nyumbani anaoga na anavaa smart. Anakuja kama wewe unakaa unasema huyu mama amechelewa, lakini ameshachukua baraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuangalie. Tusikaa kanisa miaka kwenda na kurudi. Watu wengine wakeni, msio unasema unaitwa nani? Wase wengine wakeni kama kina Timothy wakuja watuchukue baraka zetu. Sasa amekuja leo. Amesema Jumapili anafanya namna gani?
Saa.
Hiyo ni smart kweli.
Na amenyakua.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la hiyo ni mzuri kweli.
Huwezi kumtoa.
Kitu kidogo ukienda kwa duka ni 1000 watakupatia change.
Saa, na nimeimba. Nimeimba sana.
Saa kabisa.
Mama ongea.
Bwana asifiwe. Ni challenge kwa kanisa. Nimesema mimi hii sichapagusia papa, nimekushukuru, Mungu akubariki na apanue mipaka zako. Asante sana. Na umeanza kazi. Wanasema fadhali mwisho, si ndio? Si umeanza papa, na mimi napendanga vitu kama hii, isipokuwa sijui ni kwa nini umeanza, sitaki kuona ikikosa ama namna gani. Tunaomba Mungu afungue njia, mfuko yako ikuwe na pesa. Si ndio? Asikuje tu kutufurahisha tena aende, nishinde kwani iko wapi? Nishinde kwani kijana wangu kwani alikuwa anafanya nini? Si tuache mwisho wa jambo. Hii ni mwanzo, tuache mwisho. Kwa hivyo uendelee. Na Mungu aliye juu mbinguni tumesema apanue mipaka zako. Tumeanza mwaka. Na mwaka huu wa Kristo tulisema ni mwaka wa ufanisi, mwaka wa kuinuliwa kimwili na kiroho. Na yeye ni mwaminifu. Biblia inasema kazi ni nyingi, wafanyakazi ni wachache. Si ati saa peke yake ndiyo inatakana kwa hii kanisa. Sio serviette peke yake ndiyo inatakikana. Kazi iko mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu jinsi nimesema kwa nafasi hii.
Ambayo nimesema napenda kuangalia simu lakini sitaki kukuja naye kwa madhabahu. Saa ngapi? Jumapili tutakuwa na saa, tutakuwa tunaangalia saa. Si huyu Mzee Timothy ametuchallenge. Ametuchallenge ya kwamba simu kukuja naye kwa madhabahu. Mungu atusaidie. Mungu anisaidie na anisamehe. Neno la Mungu ni takatifu, Biblia takatifu. Na simu inaitwa nini? Simu takatifu kweli?
Na umependa hiyo simu kuliko utakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wakati huu, sitapoteza muda. Mmesema saa 6 na ngapi? Nataka ikifika saa 6 ikielekea kufika saa 7 ujumbe wangu niwe nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu ni kuhusu kuamua. Ni kuhusu kufanya nini wapendwa? Wakati uliokoka uliamua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uliokoka ulifanya nini? Uliamua. Mtu hakukushurutisha. Mwenyewe uliamua. Ukasema ya kwamba mimi nataka niokoke. Nimeshukuru asubuhi ya leo kwa mafundisho ya Peter kuhusu kukuwa mtakatifu. Watoto wa Mungu, neno la Mungu linasema tuchunge sana, kwa sababu tusipochunga hukumu utaanzia wapi? Mimi nilikuwa najiuliza, mbona uanzie kanisa? Kwani wenye tunakaa kanisa tutamjua Yesu na tutaokoka? Nikaona Roho wa Mungu ananiambia tunakaa kanisa, lakini kukaa kwetu nikiwa mmoja nimeenda kufurahisha mama kanisa, mchungaji, mzee wa kanisa. Sitaki kuulizwa maswali ya kwamba mbona hujaingia kanisa. Na wacha niwaambie watoto wa Mungu, ikiwa tuko na hiyo mawazo ndani ya roho yetu, tunafanya kazi ya bure. Bwana asifiwe. Tunafanya kazi. Mfano sisi ni wafanyakazi Nairobi. Mzee amesema Baraka ametoka huko kwa sababu ya kutafuta. Na neno likasema yenyewe, usipofanya kazi usifanye nini? Usikule. Tumekuja kutafuta. Kumbuka kila mara unaondoka asubuhi, unaenda kazi. Unaenda kazi, unafanya kazi. Kazi ziko mbalimbali, pengine kwa ofisi, pengine kwa muhindi, pengine ni wapi, mwenyewe unajua mahali unaenda kujihangaisha. Mahali pale unafanya kazi, unafanya kazi. Unatoka mahali pale umechoka chakari, umechoka. Alafu acha niwaambie kitu, unapochoka unakuwa na kitu kinaitwa hasira tu ingine bure, sijui inatokanga wapi. Umechoka, umekuwa na hasira ingine bure, umeingia nyumbani mwako, umefanya 1 2 3, umelala. Asubuhi tena umeamka. Mbona unachosema nimechoka, sitaenda tena? Mbona unaamuka tena unaenda? Kwa sababu ulifanya nini? Uliamua mwenyewe. Mtu hakukuforce. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe wanatafuta kazi, wanasema mimi nikipata kazi, hata waniambie nifike saa ngapi, hata waniambie nifike saa 12, saa 11, saa 10:30 ya usiku, nitafika. Kwa sababu anataka nini? Anataka kazi na anaamua na moyo wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi uko mwingi. Tumekuja kanisani, tuliamua ya kwamba sisi tumeokoka, tunaenda kanisa, tumeamua. Lakini watoto wa Mungu, nataka kuwaambia, wacha tuamue tukiwa tunaamini, wacha tuamue tukiwa tuko serious ndani ya mioyo yetu, tusifurahishe watu. Siku zimeisha. Neno likasema ya kwamba kila koti, mimi napenda kusema, sio mimi napenda, neno la Mungu linasema kila, sio makoti, kila goti litapiga mbele za Bwana na kila ulimi utanena mbele, kwa sababu umeamua. Wacha tuamue tukiwa tumeamua kutoka ndani ya mioyo yetu. Yesu mwana wa Mungu ni mwema na ni mwaminifu, na amejaa neema na rehema, na amejaa huruma wa kutosha kwa ajili yako. Anakuangalia kila wakati, mtoto wangu, ninataka aamue kutoka ndani ya moyo wake, aone sikiamua, aone kama siamui. Anakuangalia wewe mama, anataka aone umeamua kutoka ndani ya moyo Lakini Yesu mwana wa Mungu anakuangalia ndani ya moyo wako, anataka aone kijana huyu kusema ukweli. Se amue tu ya kwamba nimeokoka ya ukweli na nataka nimfuate Yesu. Baba anaangalia, anashangaa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Baba aliye juu mbinguni anashangaa na sisi. Tulifundishwa Friday na mchungaji ya kwamba hapa Mtoma inaitwanga sitting. Unajua sitting, unapokuja kwangu nimetengeneza. Ninapokuja kwako umefanya 1 2 3 sitting. Naona iko smart, inanifurahisha. Ai, kwa mama kuzuri, kwa kijana fulani kuzuri. Sitting hapa. Lakini ukienda huku kwa pasia, huku kwa bedroom, huku kwa pasia, tuko na mambo na vituko. Watoto wa Mungu, tusikuwe watu wa kufurahisha tu hapa sitting. Nimeokoka, ninampenda Yesu, ninaenda mbinguni, lakini ndani ya roho yangu imekuwa kisa ndi. Watoto wa Mungu tunajisumbua bure, hakuna mahali tunaenda. Ndio wanasema hukumu utaanzia kwetu. Mungu amenikumbusha mchana wa leo ya kwamba niwakumbushe pamoja na tuamue ya ukweli, tukijua Yesu mwana wa Mungu ako tayari kukupokea. Anasema tu mtoto wangu sangeamua chameni, mikono yangu nimepanua, nataka kumkumbatia huyu mama, huyu kijana. Seamue tu ya ukweli, mikono yangu iko wazi, ninataka kumkumbatia. Anaangalia, anashindwa, anaangalia, anashindwa, anashangaa na sisi. Na kanisani tukosi kufanya kazi ya Mungu, tuko mbele, lakini ndani ya mioyo yetu kanisa tutaamua. Neno la Mungu linatuambia wacha tuamue, tukijua kwamba mikono ya Baba imepanuka, anataka kutupokea, aseme kwamba mtoto wangu karibu. Bwana asifiwe. Kuhusu kuamua, msomaji mzuri utanisomea kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 16. Samahani kidogo, Luka Mtakatifu mlango wa 15. Luka Mtakatifu 15 kuanzia 17 mpaka 18. Kuhusu mtoto mpotevu. Soma, mwenye amepata karibu sana. 17 mpaka 18. Halo. Hakuna mwenye amepata? Ni asante, asante baba.
Mstari wa 17 nasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza.
Anza baba.
Mstari wa 17, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Amen. Asante. Bwana asifiwe. Mtoto jinsi nimesema watoto wa Mungu. Tunakuja kanisa tumeokoka. Lakini neno la Mungu linatuambia hali zenye tuko nazo, maisha yenye tuko nazo sio yetu. Sio yako na sio yetu. Kuishi ambayo tunaishi kanisa, hiyo maisha sio yetu. Ni kwa nini? Kwa sababu tutaamua. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa sababu tutafanya namna gani? Tutaamua. Mtoto huyu alikuwa anaishi akasema hapana, leo mimi nimefika mwisho, nataka kuamua. Bwana asifiwe. Alisema nimefika mwisho, nataka kuamua. Maisha ambayo ninaishi sio maisha yangu. Shughuli yenye ninafanya sio shughuli zangu. Na Baba ni Baba wa neema, na ni Baba wa huruma. Kanisa, mchana wa leo nataka kuwaambia, wacha tuamue maisha ambayo tunaishi sio yetu. Tuamue kutoka ndani ya roho yetu kwamba mimi nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Nitembee kwa Bwana asifiwe. Mtoto alifika mahali akasema, hapana, mbona naumia, mbona nahangaika, mbona nateseka, na niko na baba yangu mtoto, niko na baba yangu mfalme, hapana, nitaenda. Na wakati alienda, mstari wa 20, mtumishi wa Mungu, enda hapo tu tusikie unasema nini.
20 nasema, akaondoka akaenda kwa babaye.
Yes.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Amen. Mmesikia? Mungu amepanua mikono kwa ajili yetu. Amepanua mikono kwa sababu ya wamama. Amepanua mikono kwa sababu ya vijana. Amepanua mikono kwa sababu ya kanisa. Amepanua mikono kwa sababu ya wandugu. Wana Mungu anataka tu waone ukichukua hatua ya kukusa moyo wako, kukonga moyo wako, useme sasa mimi Baba ninakurudia. Mungu amekungojea. Kanisa la Mungu, Mungu amekungojea. Watakatifu wa Mungu, Mungu amewangojea. Mungu amepanua mikono yake kwa sababu yenu. Anataka tu uondoke usema, maisha ambayo nimeishi nimeamua, nimeteseka kwa muda mwingi. Mungu nataka unikumbatie. Neno la Mungu linasema baba alijaa rehema na huruma, akaondoka akaona mtoto wake ndio huyo, akaenda kumwangukia shingoni na akambusu. Kanisa, Mungu ametungojea. Watoto wa Mungu, Mungu ametungojea. Tusifanye mchezo, wacha tuamue kutoka ndani ya roho zetu ya kwamba tumeokoka. Usifurahishe mtu ya kwamba mimi nimeokoka. Neno linasema kila goti litapika, kila ulimi utanena. Sio sisi wa Kristo tutapiga magoti mbele za Bwana, sio sisi wa Kristo tutanena mbele za Bwana, kila ulimi utanena. Na ninawaambia watoto wa Mungu, nikitaka kusema siku zimeisha, siku zimeisha kanisa. Kila ambao umeshika, shika na nguvu yako yote, ukijua kwamba siku itafika, kila goti litapika mbele za Bwana na kila ulimi utanena. Bwana asifiwe. Mtoto alizingatia ndani ya moyo wake, alisema hapana, maisha ambayo ninaishi hii ni maisha gani? Maisha ya kuhangaika, maisha ya kulia, maisha ya na mimi baba yangu ako na kila kitu. Mimi baba yangu ni mfalme wa wafalme. Mimi baba yangu ameshika vitu zote za ulimwengu, mbona nihangaike? Oh, akajipika konda akasema hapana, nitaenda tu kwa baba yangu, nitaenda tu kwa mzazi wangu, nitaenda tu kwa baba. Na baba na yeye wakati aliona mtoto wake mikono yake ilikuwa imepanuka, akasema mwanangu, karibu, karibu kabisa, ufurahie pamoja na karibu kabisa nyumbani. Kanisa, tunaishi kwa maisha ya kulia, na sisi ni watoto wa Mungu. Tunaishi kwa maisha ya kuhangaika. Kesho ni Jumatatu, nashindwa fare nitatoa wapi? Watoto wameenda shule, niliongea tu na mwalimu, sijui nitafanya namna gani. Saa hii najua kwamba last month sikumaliza nyumba ya landlord, sikumaliza rent, nitafanya namna gani? Nilitoka nyumbani kama nimechukua teni ya mtu. December vile nilikuwa nyumbani, kaambia nikifika tu Nairobi, baba mama, nitakurudishia. Tumeisha kwa maisha ya kuhangaika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeisha kwa maisha yenye sio yetu. Tunajihangaisha. Tusiposema uongo hakuna utapata fare. Usiposema uongo hakika utalipa nyumba ya landlord. Utamwambia mwezi huu, oh, landlord tumecheleweshwa mshahara, nisamehe tu kidogo, na kumbe ulipata mshahara sio tarehe 25. Maisha yenye sio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana alijipika kifua akasema mbona nahangaika? Kijana alijipika kifua akasema mbona ninaumia, na mimi niko na baba mwenye vyote, niko na baba mfalme. Nitarudi kwa baba. Ni wakati baba alimuona kwamba oh, akasema mwanangu kusha, mwanangu karibu kabisa. Akamshika akamkumbatia na akamlalia kwa shingo na akasikia raha mstari.
Saa ngapi?
Unaweza maliza tu vile Roho amefanya.
Bwana asifiwe. Tunaishi kwa maisha yenye sio yetu, maisha ya kuhangaika, maisha ya huzuni, maisha ya kukosa amani. Kila mara ninasema unapokaa na wenzako, wanapocheka wewe unacheka kicheko, yaani unacheka tu kicheko cha plastic, lakini moyo wako unaungua kwa sababu tuchaamua. Wacha niwaambie wa kanisa la Mungu, Yesu mwana wa Mungu ako na kila kitu. Yesu mwana wa Mungu anajua haja ya moyo wako. Yesu mwana wa Mungu anajua tamanio la moyo wako, lakini kikubwa tutaamua, tutazingatia ndani ya mioyo yetu. Kanisani tunaenda, ushirika tunaenda, mahali wametangaza tunafika, lakini ndani ya mioyo yetu kanisa tutazingatia ya kwamba Baba, maisha yangu nimekupatia. Baba, maisha yangu nimekupatia. Watoto wa Mungu, mwaka huu tumeanza, mwaka ungali mbichi, wacha tuchukue maisha yetu tumupatie Mungu atawale. Tuchukue maisha yetu, Yesu mwana Mungu atuongoze, tutoke maisha yenye sio yetu hii, maisha ya kunung'unika, maisha ya kuhangaika, maisha ya kukosa usingizi, maisha ya kuongea uongo. Ndio mtu asema wewe tutoke mahali pale. Yesu mwana wa Mungu ni wa huruma, amekungojea, anataka kukukumbatia. Yesu mwana wa Mungu ni wa neema, na Yesu mwana wa Mungu ni wa upendo. Amekungojea akukumbatie, aseme karibu mwanangu, karibu mwanangu, shida yako yote imeisha, kuhangaika kwako kote kumeisha. Amekungojea wewe mtoto wa Mungu mwenye uko kanisani, mwenye hujaamua, lakini neno limetuambia mtoto huyu alifika mahali akasema mbona, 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 mbona kanisa, mbona tunahangaika? Bwana asifiwe. Mbona tunahangaika? Na Yesu mwana wa Mungu ni mfalme wa wafalme. Mahali unaishi nyumbani mwako, mbona unahangaika? Yesu mwana wa Mungu ni mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe. Ndio kana neno linasema ya kwamba kwa Bible inasema heri masikini wa roho. Na sasa tuna hapo tunasema, tuna confuse, tunasema hata mimi nilikuwa masikini kwa ulimwengu, najua ufalme wa Mungu nitafanya nini? Heri masikini wa roho. Hiyo masikini roho yako ni masikini, weka neno la Mungu ukuwe tajiri. Lakini neno likasema ufalme wako Baba uanzie hapa. Unajua ufalme ni nini? Bwana asifiwe. Ufalme wako Baba uanzie hapa, wapi? Hapa kwetu. Bwana asifiwe. Ufalme wa Baba uanzie kwetu. Ufalme unapoanzia kwako, unapoanzia kanisani humu, wapendwa, tutaona kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wangu wa mchana wa leo, maisha ambayo unaishi sio yako, na Mungu amesema tuamue. Bwana asifiwe. Mungu amesema ufanye namna gani? Amua. Piga moyo konde, kiri ndani ya moyo wako. Waseme nimekaa kanisani miaka mingi, lakini sioni nikisongea karibu na Mungu wangu. Sioni nikimsongea karibu na Mungu wangu. Baba, nimepiga moyo wangu konde, sijui utapiga wapi magoti, na ubebe mikono juu, ambie Mungu kuanzia saa hii, Baba, nimerudi kwako. Baba, nimekurudia. Ninajua wewe uko na huruma, ni unanipenda. Nimekurudia Jehova. Maisha ambayo niko nayo sio yangu. Nimepiga moyo wangu kote, nimezingatia ndani ya moyo wangu, nikasema niko na Baba wangu mfalme wa falme, ako na kila kitu. Neno likasema fedha na mali ni zake, sio tunatafuta. Bwana asifiwe. Asubuhi tulifundishwa kuhusu utakatifu. Kijana ametufundisha, tumebarikiwa. Ni vyema watoto wa Mungu kukuwa watakatifu. Na hiyo utakatifu ni wewe mwenyewe. Siku moja nikasema hapa Nairobi tumekuja kutafuta. Kesho ni Monday. Kila mtu ataingia njia yake. Wenye wanaenda town, wenye wanaenda wapi, wenye wanaenda wapi, wenye wanapakia kwa nyumba. Ngoja utakatifu wako. Bwana asifiwe. Usione mzee amechomoka sasa unataka wanasema kujivinjari. Na wewe mzee usione mama amepakiwa huko kwa kijiji unataka kujivinjari. Vijana wetu wa kanisa tunawaambia, nyinyi mko na bahati.
Sisi tulisema Mungu alitusaidia tu, tuko tumemjua Bwana. Lakini wakati tulimjua Bwana tumemshikilia. Lakini na nyinyi kama vijana wetu mko na bahati, mnajua ukweli. Na neno la Mungu linasema kama umejua ukweli wacha ukuweke huru. Tukue watakatifu. Bwana asifiwe. Wacha tukue watakatifu. Tunapotembea mahali, tunapokaa mahali kazini mwako, kuwa mtakatifu. Ogopa Mungu, ogopa macho ya Mungu, kwa sababu umeamua kutoka ndani ya moyo wako. Unajua hapa ni Nairobi. Bwana asifiwe. Hapa ni Nairobi. Mama, mtu hawezi kuona, mwanaume hawezi kukataa kukwambia suku, suku. So anafanyanga hivi. Suku, suku, unaangalia. Watafanya tu suku, suku. Utaangalia. Na wakati utaangalia si utasimama. Atakuja. Atakwambia, mama uko mzuri. Mwambie ni sawa hata uko mzuri. Anapoongezea jambo lingine, mwambie mimi ni wa Yesu. Alafu mwambie mimi ni wa Yesu na nitaambia bwanangu. Wanaogopanga. Sema tu mimi ni wa Yesu na nitaambia bwanangu. Mwambie, wewe unataka niambie bwanangu wewe? Nitaambia bwanangu. Ataenda utamuona tena. Lakini akisema mama, wasichana wangu mnasikia nyinyi mngali yanga mtaitwa. Hata sisi wazee tunaitwanga ama namna gani, lakini nyinyi siitwangi. Wa mchungaji siitwangi. Nyinyi mngali yanga watoto wangu, acha niwaambie, si ndio? Ikiwa mnafanya suku suku, ni umeokoka wewe ni wa Yesu. Acha akuje, sasa atakwambia mambo yako. Mwambie mimi ni wa Yesu. Na mwambie ukiendelea tu, mimi nitaambia mwanangu wewe wewe wewe. Ataenda kama risasi. Nyinyi mngali wa yangu, mtu hawezi kujua mumeolewa ama mchaolewa ama namna gani. Lakini huyu mzee atajua tu kikishosho hiki hata nitaenda nacho hapa. Lakini nyinyi ninawaambia mchunge utakatifu wenu. Sitakuwa vizuri wa mama. Mchunge utakatifu. Niko na mama rafiki yenu, rafiki yangu mnamjua. Nyamira alisema ni wasala. Nimepokea salamu zake. Muhindi Nyamira. Bwanake ako ng'ambo. Bwanake ako ng'ambo. Msione tu ngozi nyeupe. Shida iko kidogo kidogo. Iko kidogo kidogo. Sasa tunaongeanga na yeye akasema, mama, mimi wanaitanga kusitiri. Mimi nimejisitiri. Mimi nimejisitiri kwa sababu mimi vile tuliombewa bwanangu ako ng'ambo na mimi niko hapa, lazima nijiheshimu. Unaona ni mama mzuri. Bwana ako ng'ambo na yeye ako Kenya. Wewe mama zako acha ni nyumbani, uko tu nyumbani. Akuje hapa.
Kuna nafasi.
Itapayuka, alafu tuko na watu wa pikipiki. Mnisamehe kama tuko hapa na mtu wa pikipiki, msiseme tunawaingilia. Wanakuanga wabaya watu wa pikipiki, wakijua bwanangu anaishi huko mbali. Hey, mama sikucha nikupeleka, akikupata kwa njia, mama panda. Akikupata kwa njia unaenda tu, mama panda. Kumbe anakutafuta. Kwa hivyo watoto wangu wa yanga, vijana wenye mko mahali hapa, ni vizuri kukua wataka. Wacha Mungu aone utakatifu wako. Hata kama mzee wako ako mbali, wacha Mungu aone utakatifu wako. Asubuhi ya leo tulifundishwa kuhusu utakatifu. Tutembee kwa njia ambayo inampendeza Bwana. Tuogope dhambi, tumfurahishe Jehova, kwa sababu nimepika moyo wangu konde. Nimeamua nataka kumfuata Jehova, nimeamua nataka kumfuata Yesu. Nikitoka hapa siku zimeisha. Biblia ikasema kufumba na kufumbua mambo itafanyika. Itafanyika kama umelala usingizi, itafanyika kama nimelala usingizi. Na neno linasema kila goti lilalo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Mungu ametukumbusha mchana wa leo. Tunakuja kanisa lakini tuchaamua. Mtoto mpotevu aliamua akasema, hii sitaweza. Mbona nihangaike? Mbona niteseke na mimi niko na baba mfalme hapa? Kanisa la leo nataka tuamue. Kanisa la leo nataka tuambie Mungu, mahali niko hapa sio mahali pangu. Mahali pa kuhangaika, mahali pa kulia kila wakati. Ninakosa amani, ninakuwa mtu muongo. Mungu anataka nitoka hapa, mwaka umeanza, anataka niamue kama mwaka ungali mbichi. Baba utembee pamoja nami, Baba uniongoze, Baba unisaidie. Nimeamua mahali ninaishi maisha Rehema na Mungu ni wa upendo. Kama angekuwa wa upendo, huyu kijana babake angemkaribisha. Kumaanisha Mungu wetu ako na upendo wa hali ya juu. Mungu wetu anatujali, anatuangalianga kila wakati, anasema si huyu msichana amue, na huyu kijana jameni, anakuanga kanisani anajua kuomba, si amue, na huyu mama jameni, sana kuanga kanisani, si amue tu. Amepanua mikono yake, ameningojea, anataka kunikumbatia, anataka aone nimeamua. Amepanua mikono yake, amekungojea wewe mama, amengojea wewe kijana, amekungojea wewe mzee, anataka kukukumbatia, anataka kukubariki, anataka kukuinua. Lakini bado tunarudi nyuma, bado tunarudi nyuma. Na neno limesema siku zimeisha. Kanisa la Mungu, siku zimeisha. Mungu wetu ako na upendo. Mungu wetu anakungojea. Mungu wetu ako na huruma. Alihurumia huyu mtoto, babake alimhurumia. Angekuwa baba wa saa hii, nimwambia kwenda kabisa. Wewe ulisema unataka mali yako, nilikupatia, toka kwa macho yangu. Lakini baba ni wa upendo, baba ni wa neema. Kwa hivyo anakungojea. Wacha tuamue. Bwana asifiwe. Wacha tuamue kutoka ndani ya roho yetu ya kwamba tumeokoka, ya kwamba mimi Jehova nimezingatia moyoni mwangu, nimekaa kanisani hizi siku zote, lakini saa hii Baba nisaidie, nimeamua maisha ambayo niko nayo sitaki, nataka niitwe mtoto wako, nikijua kwamba neno linasema ya kwamba mali zote ziko kwako, na mimi nahangaika. Baba nisaidie, nisaidie kutoka mahali hapa, kwa sababu ninahangaika, ninakosa mwelekeo, ninakosa njia. Kanisa, tuliamua ama tuamue? Tuliamua ama tuamue?
Tuamue.
Ninaposema hivyo tusimame.
Tuamue.
Bwana asifiwe. Ninaposema tuamue, kanisa, wacha tuamue leo. Mungu ako na mipango mizuri juu ya maisha yako. Mungu anataka tuamue. Mungu amepanua mikono zake kwa sababu yako. Anataka tuamue na kinywa chake. Waambie kwamba Mungu, mimi nimeamua mchana wa leo nitakuwa mtoto wako. Nimezingatia ndani ya moyo wangu, nimepiga moyo wangu kote. Baba, nimeamua, ninakukujia. Baba, nataka unipokee. Baba, nataka unisaidie. Mungu amepanua mkono. Kanisa la leo, watoto wa kanisa hii, watoto wetu tunawaambia Mungu ametukumbusha ya kwamba amekungojea wewe, anataka kukubariki, amepanua mikono yake, anataka uone tukimkimbilia, anataka uone tukimsongea, anataka tu aone ukimuita, anataka tu aone ukipiga magoti mbele zake. Mungu amekungojea. Kanisa, twende mbele za Bwana. Kingo umeamua ndani ya moyo wako, amua leo tu kwamba Mungu amekungojea. Amua leo kanisa la Mungu, amua leo, amua leo. Mungu amepanua mikono yake, amekungojea kwa sababu yako. Anaona umeteseka. Njoo mchana wa leo amekukumbusha ya kwamba baba yetu ako na kila hali, baba yetu ako na kila kitu. Magonjwa yametuumiza, baba yetu ni mponaji, hali za kila wakati zinatuumiza, baba wetu ako na kila kitu. Kanisa, wacha tuamue. Wacha tuamue mchana wa leo, wacha tuamue mchana wa leo. Wacha pia Mungu, nimeamua Mwaminifu, unaweza Baba, unastahili Baba, unastahili Jehova.
Haleluya. Jehova.
Mchana leo umetukumbusha ya kwamba Baba, wacha tuizingatie. Tunakuja kanisa na Baba tutazingatia, lakini Baba umetusaidia, umetukumbusha Baba ya kwamba tuzingatie.
Haleluya.
Asante. Naomba mchungaji akuja tuweke mbele za Bwana tunapomalizia.
Wewe ni Mungu. Jesus. Asante Jehova. Baba, unaweza yote yasiyowezekana. Ninakushukuru Mungu wa majeshi. Nataka wimbo kidogo, maana ni neno la Mungu lime.